Wabarakatu, msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0 Iqra FM. Bila shaka siku ya Jumamosi, na alhamdulillah leo tumebahatika bahati kubwa sana ya kuweza kumpata mgeni ambaye atakuwa na sisi kuanzia hivi sasa hadi wakati wa mwisho wa kipindi chetu cha Dini na Dunia. Kama kawaida, hichi ni kipindi ambacho tunazungumza masala mengi kuhusiana na dunia ama kuhusiana na dini bila kusahau dunia. Alhamdulillah, leo tuko na mgeni kutoka Mombasa, na kama nilivyokueleza hapo awali tumezungumza, Sheikh Muhsin amekuwa katika rihla tofauti tofauti kuanzia siku ya Alhamis, na leo tuna bahati naye hapa katika idhaa iliyo tofauti. Sheikh Muhsin Bute atakuwa ndio mgeni wetu katika kipindi chetu siku hii ya leo. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana katika idhaa iliyo tofauti.
Shukran, nawe iko tofauti kweli, kuanzia mipangilio yake, watangazaji wake, ratiba zake, iko tofauti hakika.
Alhamdulillah. Na Alhamdulillah, wanasema huyu Iqra FM ndio mlezi wa mashekh.
Ya salam, ya salam,
Ikiwa hujapitia hapa basi lazima ufanye bidii sana upitie.
ya salam, ya salam, alhamdulillah.
Na wewe una bahati kwa sababu angalau sasa umetupata tupo katika idhaa mpya. Tumetoka katika ile tuliokuwepo zamani.
Ndiyo,
Kwa hivyo tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu Sheikh.
shukran, shukran. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa moyo wenu huo.
Amin ya Rabbi. Umetujia katika mwezi wa Rajab na unatupata tena katika mwezi wa Shaaban. Tunaomba inshallah na mwezi wa Ramadhani pia tukupate.
Allahumma amin. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, kwa dua zenu, insha Allah tutapatikana insha
Inshallah. Naam Sheikh, tumemaliza leo ni tarehe 29, huenda ikawa ndio siku ya mwisho katika mwezi wa Rajab, na inshallah kesho ama kesho kutwa itakuwa ni tarehe mosi katika mwezi wa Shaaban, na mara nyingi huwa ndio mwezi wa maandalizi ya mwezi wa Ramadhani kwetu.
Naam, naam, naam,
Sisemi kwa maswahaba na kwa wale watu wema, kwetu sisi Waislamu wa sasa.
kwetu sisi.
Sasa hivi ikifika Shaaban ndo tunaanza kuwa na ile jekejeke. Ramadhani ndio inakaribia, sijui tutafanya nini na nini na mambo kama hayo. Madha fi Shaaban, Sheikh Muhsin?
Ndiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa mawalah, amma ba'd. Kwanza kabisa napenda nipatilize fursa hii kwa kumsalimia na kumwamkua msikilizaji wetu pale nje maamkuzi mema ya Uislamu, nikimwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika mwezi wa Shaaban ni katika miezi mitukufu, miezi bora ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameielezea kwa mambo mengi ambayo yapatikaniwa ndani ya mwezi huu. Lakini kabla ya kuingia katika madha fi Shaaban, ndani ya mwezi wa Shaaban kuna yapi? Kuna baadhi ya faida kidogo za kilugha ya Kiarabu ambazo ingelikuwa vyema msikilizaji wetu akazisikiliza ili ziweze kumfahamisha kwa nini huu mwezi ukaitwa mwezi wa Shaaban.
Naam.
Na wanazuoni wa lugha wanasema mwezi wa Shaaban umeitwa Shaaban liannahu yatashaabu minhu khairun kathir, kwa sababu ndani mwake kuna toka kheri nyingi sana. Sasa kwa kuwa ndani mwake kuna kheri nyingi, ndio huu mwezi ukaitwa Shaaban, mwezi wa Shaaban. Na wengine wakafikia kusema haya ni maneno mawili, kuna neno la shaa na kuna neno la bana, ambapo ukiachanganya shaa bana ndio inapatikana Shaaban. Wanasema ukiyaeka haya maneno mawili hivi sasa, Shaabana itakuwa maana yake ni njia fulani ambayo iko katika jabali, tariqun fil jabal, ambapo njia hiyo huwa ni tariqul khair, ni njia ya khairi, ikiwa umeyaweka yale maneno mawili mbalimbali.
Naam. Ya khair.
Na wengine wakaongezea maana ya tatu ambayo ndio ya mwisho, akasema neno la Shaaban limetoka katika ashab. Ashab ni ile hali ya kuunga kitu ambacho kilikuwa kama chataka kuvunjika, wewe ukakiunga.
Naam.
Wanasema kwa ajili hiyo, yajburu llahu fihi kasra alqulub, Mwenyezi Mungu huwa akiziunga zile nyoyo zilizovunjika vunjika katika mwezi wa Shaaban.
Katika mwezi wa Shaaban. Naam.
Sasa hizi ni zile ijtihadat za wanazuoni kwa upande wa lugha ya Kiarabu kutaka kufafanua na kuelezea hili neno la Shaaban ilikuwaje likaitwa Shaaban.
Shaaban.
Na nafikiri hizi maana mbili tatu tulizozitaja ndizo ambazo tumeziona ni nyepesi katika zile nyingi ambazo wameziandika wao za kuelezea kwa nini mwezi ukaitwa mwezi wa Shaaban.
Shaaban. Mashallah, hiyo imefafanua vizuri sana.
Naam. Tayeb.
Sasa ni vizuri tuingie sasa ndani ya mwezi yenyewe.
Tuingie ndani. Naam. Katika mwezi wa Shaaban kuna mambo mengi, na mambo haya ni muhimu Muislamu ayafahamu, kwa sababu kuna baadhi ya kawaid ambazo Muislamu akizishika zinamuongoza katika maisha yake.
Naam.
Na miongoni mwa kawaid ambazo Muislamu akizishika zinamuongoza katika maisha yake ni kwamba siku zote mwezi au wiki ama siku inapata kutukuka na kuonekana ina ubora kulingana na yale mambo yaliyokuwa katika ule mwezi ama katika ile wiki ama katika ile siku. Leo hii sisi tukifikia mahali tukiwa tunaadhimisha na kutukuza mwezi fulani, kwa mfano ukifika mwezi wa, yani mfano ambao kwamba si wa kupiga, lakini ili kidogo tuweze kuelewa, ukifika mwezi wa Disemba kwa mfano, kwa baadhi ya ndugu zetu utawaona ile Disemba wakitukuza kwelikweli, si kwa sababu ni yaitwa Disemba, ni kwa sababu wanaona kuna matukio ndani ya ile Disemba ambayo yameifanya Disemba ikatukuka.
Naam. Naam. Ikatukuka.
Matukio yale yale lao yangeliondolewa ndani ya Disemba yaletwe Oktoba, wangeachana na Disemba wakashika Oktoba.
Walirudi Oktoba kweli.
Yale yale yangeletwa mwezi mwingine, wangekwenda katika huo mwezi. Na sisi tunapotaka kuitukuza Shaaban, si kwa sababu yaitwa Shaaban, ni kwa sababu kuna matukio pale ndani ambayo ni muhimu sana. Hivyo matukio haya lao yangetolewa akapelekwa katika mwezi mwingine, tungeenda huko katika huo mwezi.
Katika huo mwezi.
Kwa hiyo hii ni kaida muhimu kwa wanazuoni. Sisi hatukitukuzi kitu kwa jina lake. Hata tukisikia yule mtu pale anaitwa Umar, anaitwa Salim, anaitwa sijui nani, hatumtukuzi kwa sababu yeye ni Salim, ni Umar. Tutampenda, tutamheshimu kwa sababu ya yale aliyoko nayo. Yakiwa mema ndio tutamheshimu kwa yale, yakiwa mabaya hata akaitwa nani, sisi tutaona hakuna kitu chochote hapa.
Hakuna kitu chochote. Naam.
Kwa hiyo mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba una mambo makubwa, na ndio maana tukawa ni lazima tuupulike, tuutambue na tuweze kuufanyia kazi.
Naam.
Katika mambo hayo kama ulivyosema, tuingie ndani ya mwezi wa Shaaban.
Naam.
Katika mambo hayo ambayo yanatufanya sisi tuutukuze huu mwezi, tuupende na tutake kuuelewa una nini, kuna tukio kubwa lilipatikana ndani ya mwezi wa Shaaban ambalo linajulikana kwa jina la tahwilul qibla.
Aha.
Tahwilul qibla, kugeuzwa qibla.
Qibla.
Sote twajua kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda al-Isra'u wal Mi'raj.
Wal Miraj.
Hata juzi tulikuwa tukiyazungumza hayo, na nafikiri bado hayajapitwa na siku nyingi, moja mbili hapo hapo.
Siku moja mbili.
Sasa katika huu mwezi wa Rajab ambao Mtume amepelekwa al-Isra'u wal Mi'raj, alipewa zawadi na Mwenyezi Mungu nyingi.
Wa Rajab. Naam. Wal Miraj.
Zingine ni zake peke yake, kama kwamba mtume vile jina lake likitajwa la Mungu na lake litatajwa, hiyo ni yake,
Yaani kuna zawadi alizopewa khas na zetu.
zake na zetu.
Naam.
Hizi tuje tushare pamoja. Katika zile za kushare ziko nyingi, lakini kubwa yake ni swala.
Swala.
Sasa mtume hii swala alipopewa na Mwenyezi Mungu alikuwa hajaambiwa aelekee wapi anapotaka kuiswali. Akafanya ijtihadi yake, kimtazamo wake ni upande upi ambao uko na ubora ambao mimi nitaelekea nikitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mtume hapo ndio akaona upande wenye ubora, mimi hapa wacha nielekee Baitul Maqdis, Jerusalem.
Baitul Maqdis. Kwa hivyo hii ya Baitul Maqdis hakupata kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni ijtihadi yake.
Hakupata kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni ijtihadi ya Bwana Mtume, kwa sababu ni sehemu ina utukufu, ina ubora, na ni siku hizo hizo tu alipelekwa hapo, akasimama hapo, akaswalisha mitume hapo.
Allahumma salli na akaswalisha mitume
Sasa bila shaka hapa mahali ni patukufu, mtume akaelekea huko.
ni
Na ndio ukisoma katika an-nasikh wal mansukh, ukiwa katika masala ya kama ni usulul fiqhi, kama ni ulumu tafsir, ukiwa katika almasala haya an-nasikh wal mansukh, utaona miongoni mwa mifano inayopigwa ya naskhul kitabi, naskhu sunnati bil kitab, kwamba sunna yaweza ikafutwa na Qur'an.
bilkitab.
Huwa kunatolewa mfano huu kwamba mtume alielekea Baitul Maqdis kimaoni yake, lakini baadaye ikaja Qur'an ikaja kumwambia futa hiyo, shika hii, elekea Albaitul Haram.
Shika hii Albaitul Haram. Naam,
Ndio akaanza kuelekea huko. Na watafiti wanasema mtume alielekea katika Baitul Maqdis kwa miezi 17, wengine wanasema 16, na baadhi ya masiku hivi ni hapo hapo. Mtume alielekea kwa muda mrefu ambao ni mwaka na.
ni mwaka na
Lakini wale makafiri wakawa wanajaribu kumtia doa mtume kwa jambo hilo, kama vile ikiwa wewe ni mtume kweli, mbona waelekea huko katika Baitul Maqdis? Mbona huji na kibla chako mwenyewe katika hizo ibada zako? Ikawa wanamwambia mtume maneno kama hayo. Mtume ikawa kila akiketi yuangalia mbinguni kama kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuangalia mbinguni ni kuomba.
ni kuomba
Kuangalia mbinguni kama kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nitatulie hili jambo, nipate sehemu nyingine ya kuelekea, hawa watu wapate kunyamaza. Na ndiyo aya katika Qur'ani zikaja zinazosema qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hakika tumeona kugeuza geuza uso wako mbinguni.
Naam, fisama
Yani kila mara mtume yuangalia mbinguni, tumeona hiyo kitu.
angalia mbinguni
Falanuwalliyannaka, hakika tutakuelekeza wewe qiblatan tardaha, qibla utakachokiridhia.
ndio.
Huyo tulia, kila kitu tunajua na tuko rada, tutakuelekeza sehemu nyingine.
Tutakuelekeza sehemu safi.
Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, wewe kuanzia sasa unaposwali elekea wapi?
Uso wako katika
Masjidil Haram. Je, ni yeye mtume peke yake aelekee? Hapana. Aya ikaendelea ikasema wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, na nyinyi waumini mnaomwamini mtume, popote mnapokuwa mnapotaka kuswali elekezeni nyuso zenu upande wa Masjidul Haram. Na ndio maana ikawa Waislamu ulimwengu mzima kibla chetu ni hichi kimoja. Hauwezi kwenda hapo ukaona msikiti umeelekea mashariki, baada ya vichochoro vinne umeelekea magharibi.
magharibi, hapana,
Hapana, yote utaiona imeelekea mahali pamoja, kwa sababu sote tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tuelekee mahali pamoja. Ambapo ukichunguza hili tukio la mtume kubadilishiwa kibla, utalipata laenda vizuri katika ile aya ya Mwenyezi Mungu Suratul Duha alipomwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa wewe mpaka utaridhika, hata usiwe na wasiwasi, wataka nini?
fatarda
Kwa sababu ukitizama hapa jambo la kubadilishwa kibla ilikuwa ni Mwenyezi Mungu yamridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hakumbadilishia kwa kuwa kile cha kwanza kilikuwa kina matatizo. Yani mwanzo umeelekea sehemu gani Muhammad?
Umeelekea sehemu haifai, umeelekea sehemu hapana. Alimbadilishia kwa sababu apate kuridhika moyo wake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akageuzwa. Na hapo ndio utapata pia yale maneno ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha katika kuitilia nguvu, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Sayyidatuna Aisha alipokewa akisema, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, mimi simuoni Mola wako ila yuwafanya haraka kukuridhisha. Yani namwambia Mtume, mimi kila nikipima naona Mola wako yuwafanya haraka katika kukuridhisha wewe, tofauti na yale yaliyokuweko wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alipoamrishwa afunge zile siku 30, kisha baada ya hapo aende akazungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wassalam.
Nabii Musa akaenda haraka. Zile aya twazijua zinazosema wama a'jalaka an qaumika ya Musa, Musa mbona umekuja haraka? Akaambia Mwenyezi Mungu kuhusu umma wangu sio na wasiwasi, wako vizuri. Kisha akajibu lile swali akamwambia waajiltu ilaika rabbi litarda, nimekuja haraka kwako uridhie. Wanazuoni wanasema Nabii Musa ameenda haraka ili Mungu aridhie, lakini tukija kwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamfanyia kila kitu mtumi ili mtumi aridhie.
Ardhi. Ardhi.
Tofauti kubwa sana sana.
Kuna tofauti kubwa, na ndio maana pia katika msafara Nabii Musa wa Isra wal Miraj, Nabii Musa alimuonea wivu mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Nabii Musa ana matukio mengi na mtumi katika al-Isra wal Mi'raj, matukio mengi.
Naam.
Hata hili la swala tano ambazo twaziswali ni tukio la Nabii Musa alayhi salam, pamoja na kukutaka yeye awe katika ummati Muhammad.
La Nabii Musa.
Ziko baadhi ya riwaya akaambiwa hapana, huo ni umma mwingine ambao kwamba akataka pia kuna watu shawakirimu zaidi yangu, mimi nazungumza na wewe, wako watu ummati Muhammad wanaongea na mimi kwa siku mara tano moja kwa moja bila ya pazia, mimi na wewe kuna pazia karibu 70. Sasa Nabii Musa ana matukio na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatutosahau kwamba swala zetu tano ni msaada wake, ni matukio yake.
Ni matukio. Tungekuwa tuna 50 Sheikh.
Hapa kipindi kisingefanyika leo.
Tungekuwa tunaiswali vipi? Siku iko na masaa 24.
Naona kipindi chetu kingelikuwa na dakika 3 peke yake, swala tayari, twende tukasale.
Dakika 3. Kwa hivyo matukio mengi Musa alikuwa anafanya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya mengi kumridhisha Allah sallallahu alaihi
Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Naam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
wasallam.
Kwa hiyo hili tukio zima ndilo linalojulikaniwa kwa jina la tahwilul qibla. Kwa hiyo sisi qibla tunachokielekea hichi cha sasa tulikipata ndani ya mwezi wa Shaaban.
Matukio makubwa hayo.
Matukio makubwa sana.
Nafikiri msikilizaji hilo unalipata. Shaaban si mchezo.
Shaaban si mchezo.
Naam.
Tukio kubwa hili mpaka leo tumekuwa hatuwezi kuelekea sehemu nyingine, lazima tuelekee katika Baitul Haram tunapotaka kufanya ibada zetu, na kwa hakika ni kibla ambacho ndicho bora zaidi kuliko vibla vingine vyote. Na pia hii kugeuziwa kibla ina somo kwetu, yatupatia somo kwamba sisi Waislamu katika kuthibitisha ule umoja wetu na undugu wetu ni lazima mambo yetu yalingane, kitabu chetu kiwe kimoja na tunayemwabudu ni mmoja, ibada yetu ilingane, iwe ni ibada moja, kiasi cha kwamba mimi kutoka hapa Kenya nikitoka nikienda nje ya nchi, niko uzunguni, niko Uarabuni, niko wapi, nikifika pale itakayonisumbua iwe ni lugha ya kuzungumza na watu, lakini sio lugha ya kumwabudu Mungu, lugha ya ibada.
Kimoja awe mmoja. Kuzungumza na watu Mwenyezi Mungu, lugha ya ibada
Sote tukiingia katika ibada tunaongea lugha hii lugha moja, tunasoma Qur'an moja.
moja
Naona ndio moja wa hikma, ni pia sehemu ya kuelekea, tuelekee sehemu hii moja kabisa tofauti.
moja.
Na ndio maana wengine katika hili wamefeli.
Kila mtu ajifanyia mambo atakavyo.
Kila mtu aelekea atakavyo. Huyu hapa amempa huyu mgongo, huyu hapa ameelekea mashariki, huyu kila mmoja.
Na hii katika kuelekea qibla, Sheikh, si katika ibada peke yake, naona pia katika kuzika
Naam. Katika kuzika ndio Ndiyo,
tunaelekeza katika kutengeneza maiti wetu, kuchinja.
kuchinja.
Pia tunaelezwa kwamba unapokwenda msalani hufai kuelekea kibla,
Usielekee kibla, maanake si jambo zuri lile.
kwa sababu hii ni sehemu tukufu. Hikma yake nini?
Mimi kwa haraka haraka, ingawaja Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi na kila jambo linakuwa na hikma zaidi ya moja, lakini kwa haraka haraka tunaweza kusema kwa kuwa kuelekea Al-Kaaba, kuelekea Makka ni jambo tukufu, basi jambo lolote tukufu linaepushwa na mambo mabaya.
Mambo mabaya.
Kwa mfano, dhikrullah ni jambo tukufu, ni jambo Muislamu atakaniwa awe nalo kila wakati, lakini si chooni. Kwa sababu pale chooni hapana uzuri wa hata kama kimejengwa namna gani, si mahali pazuri pale,
Kuna zile zinakaa State House bana.
waweza ukalala ndani.
Zakalala ndani.
Lakini maadam ni sehemu imetengwa, alkhala, manake imewekwa kando, mtu aende akawe faragha pale, awefanye mambo mengine, naona ndio zikazuiliwa sehemu hii na si chooni tu, sehemu chafu kwenye majaa wapi, hata ukiingia jina la Mtume pia usilitaje, usibebe kitu kilichotukuzwa, wala usifanye jambo lolote.
Naam.
Na ukichuchukizia kwamba umevaa pete ina jina la Mwenyezi Mungu, jina la Mtume, pale pale unaigeuza, unafinika ule mkono wako, naam, kwa sababu ya kuutukuza, na pale mahali si mahali pazuri.
Unaigeuza jina la Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao wana Qur'ani mzima katika simu zao na wanaingia nazo chooni.
Wamezilock lakini kwa sababu na sisi tunazo vifuani
Wameziloke. Na tunaingia kweli kweli.
ataingia.
Naam. Naam, turudi katika matukio ya Shaaban.
Naam, ndio. Sasa katika haya matukio ya Shaaban, hili tukio ni kubwa, lilipatikaniwa mwezi hunu, na moja wa hikma zake ni kwamba Waislamu tuonyeshe umoja wetu wa katika kila jambo, mpaka katika kuelekea kwetu kwenye ibada pia tuwe tunaelekea sehemu ambayo ni sehemu moja. Hili tuseme ni tukio mojawapo wa yale yaliyotukia katika mwezi huu wa Shaaban.
Shaaban, naam.
Kadhalika katika madha fi Shaaban, ndani ya Shaaban kuna kitu gani? Ndani ya Shaaban kuna kitu kinachoitwa raf'ul a'mal, kunyanyuliwa amali kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ende akaonyeshwe namna ya matendo ya waja wanaoyatenda. Hii raf'ul a'mal, matendo yetu kupelekwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu, iko katika vitengo. Hii ya Shaaban hii ndio ile arraf'ul akbaru wal awsa', ni kule kupelekwa matendo yetu kwa Mwenyezi Mungu ambako ndio kukubwa zaidi, kupana zaidi, ni katika Shaaban. Lakini ziko nyakati zingine ambazo pia matendo yetu huwa yananyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Ni kama mfano mtu ikiwa yafanya hisabu, kuna zile hisabu ndogo ndogo, uko na biashara yako unafanya, kuna ile mtu amekuja amenunua hichi amekupa 1000, unafanya hesabu ampa chenchi yake. Mwingine amekuja akakupa 500, afanya hesabu ampa chenchi yake. Kisha hizi ni zile hisabu ndogo ndogo ulizozifanya katika ile siku. Kisha kuna ile sasa siku nzima ikiisha kufikia usiku, sasa wataka ufunge duka lako, kuna ile hisabu ya jumla ambayo waifanya ya nimeingiza nini, nimetoa nini kuanzia asubuhi mpaka saa hii usiku ama saa hii jioni.
Naam.
Na inapofika wiki, kuna ile hisabu ambayo utafanya pia ya hii wiki nzima mimi biashara yangu imekwenda vipi. Na inapofika mwezi, kuna ile hisabu utafanya mwezi mzima mimi nimeingiza ama nimetoa kitu gani. Sasa kama mfano huu ambao kuna hisabu ndogo, kuna kubwa yake, kuna kubwa yake zaidi, mfano huu pia tuweza tukasema raf'ul a'mal iko namna hii. Kuna matendo ambayo yanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu kwa siku, mchana na jioni. Kuna matendo ambayo yanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu kwa wiki, na kuna matendo ambayo kwamba yanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka haraka, yani ndani ya muda mchache tu yamenyanyuliwa.
Naam.
Kisha kuna yale ya mwaka ambayo yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, hayo ndio yanakuwa ndani ya mwezi wa Shaaban.
Shaaban.
Na haya yote yako na dalili kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Tuanze na chini kwenda juu. Kunyanyuliwa amal kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka haraka, wanayoiita arrafu alfauri, matendo kunyanyuliwa haraka. Hii imetokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo Mtume alionekana akipenda kuswali rakaa 4 kabla salati dhuhuri. Kabla dhuhuri kuingia, Mtume alionekana akipenda kuswali rakaa 4.
Naam.
Sasa hizi rakaa 4 akaulizwa, ya Rasulullah, hizi rakaa 4 za vipi? Ambapo ni zile za sunna za kablia.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innaha sa'atun, huu muda ninaoziswali hii ni saa, tuftahu fiha abwabu sama, hufunguliwa katika muda huu milango ya wapi?
Naam.
Ya mbinguni. Fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salih, kwa kuwa huu muda milango ya mbingu imefunguliwa, huwa napenda ikifunguka kupenye iingie tendo langu jema pale limeingia. Ambapo tayari hapa tumeshapata funzo kwamba unapofika ule muda wa kablia ule kubaila dhuhuri, katika huo muda milango ya mbingu huwa imefunguliwa kila siku. Mtume asema, mimi napenda nifanye jambo jema ili pale ikifunguka tu jambo langu hilo limeingia, limepanda juu, ambapo hii ndo wanayoita arrafu alfauri, yani kwa haraka haraka tu kitu kimepanda mara moja.
Limeingia. Kimepanda. Naam.
Hii ni mfano wa kwanza wa kupelekwa matendo kwa Mwenyezi Mungu kwa muda mfupi, na hii iko kila siku katika huu muda wa kuswali zile za kablia kabla kuingia katika swala ya dhuhuri. Kisha tofauti na hii kuna arrafu fi nahar wa warrafu fi llail. Kuna matendo mchana tukitenda kufika jioni, wale malaika wanakusanya virago wanayapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha kuna na yale ya usiku, yale tukitenda ikifika asubuhi wanakusanya virago wanapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo pia nalo ni kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume amepokewa akisema, inna Allaha azza wa jalla la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam, Mungu halali na haiwezekani kwa Mungu kufanya nini?
Naam. Kulala.
Kulala. Hadithi ikaendelea, twende pale tunapopataka. Mtume akasema, yurfa'u ilayhi amalu llaili qabla amali nnahar wa amalu nnahari qabla amali llail, huwa kwanyanyuliwa, inapandishwa kwa Mwenyezi Mungu amalu llail, matendo yaliyotendwa usiku, kabla amali nahar, kabla ya matendo yatakayotendwa mchana. Kwa hiyo pale usiku ukipita, wakati tutaka tuanze asubuhi, yale matendo ya usiku yote yanapandishwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema wa amalu nahar kabla amali al-layl, na pia kunapelekwa kwake matendo ya mchana kabla ya matendo ya usiku. Bimaana tukishinda ule mchana mpaka tunataka kuanza usiku, yale matendo ya hapo yote yanakusanywa yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna na hii nao ni ya pili, matendo ya mchana kutwa kabla tuanze usiku huwa tayari yashapelekwa na wale malaika waliopewa jukumu hilo, na matendo ya usiku kabla tuanze mchana huwa nao yashapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Hii inaitwa arrafu fi nahari warrafu fi llail, kupeleka matendo mchana na usiku. Ile ya kwanza ilikuwa ni muda tu mfupi, hii ya pili ni mchana inapelekwa, usiku inapelekwa.
Inapelekwa.
Kisha kuna nyingine inaitwa arrafu al-usbu'i, kupeleka matendo kwa Mwenyezi Mungu ndani ya wiki. Kila wiki kuna siku hapo inachukuliwa matendo yanaonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu, haya ndiyo ya wiki nzima ambayo yamefikishwa kwake. Na hili jambo la arrafu al-usbu'i pia ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo ziko hadithi kadhaa, lakini zote hizi zinazungumzia jambo moja. Miongoni mwa hadithi hizo ni ile Mtume aliposema, tu'radu al-a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnain, hupelekwa matendo kwa Mwenyezi Mungu yakaonyeshwa kila siku ya Alhamisi na kila siku ya Jumatatu ambapo ndio wiki inapelekwa kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yakipelekwa, Mtume asema fayaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika alyawm likulli mri'in, Mwenyezi Mungu siku hiyo yakipelekwa anamsamehe kila mtu, la yushriku billahi shay'a, ambaye hajamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote.
Na kitu chochote.
Kiomba msamaha atasamehewa, isipokuwa illa mra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu kati yake na ndugu yake kuna sampuli ya chuki, kuna sampuli ya ugomvi. Hawa hawapati ofa ya kwamba wakiomba msamaha wanasamehewa. Mwenyezi Mungu anasema waacheni hawa mpaka waelewane, utruku hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa mpaka wapatane. Sasa hapa tayari tukapata kufahamu kwamba kila wiki matendo yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu na kuko na ofa pia. Ofa yenyewe ni dhambi za mtu zitasamehewa akiomba msamaha, ila wale ambao wao wenyewe wanajua kuendeleza ugomvi wale. Na kuna watu mukiteta wanajua kuteta, kwambia wewe wataka kunionyesha mimi wewe, aya sizungumzi na wewe mwaka mzima
Naam. Ndio inakuwa ni kama profession yake yani. Hata nikifa usije.
sije, sitaki uiguse jeneza yangu, ukigusa natoka.
Jeneza yangu wala usinisalie. Allahu akbar.
Matatizo makubwa sana. Sasa mtu ikiwa ako na namna hii inakuwa ni hatari, ambapo pia inawezekana ikaingia katika zile sifa za wanafiki. Mtume aliposema wa idha khasama fajar, katika alama za munafiki, mukigombana lazima ule ugomvi yaumalize vibaya,
Yani unazidisha.
anazidisha zaidi ya kile kiwango. Kama muliteta kilo 1, ugomvi unakuwa kilo 5.
Kilo 5.
Wakati hata haikuwa ugomvi ni mkubwa kuliko jambo lenyewe lilivyo.
Subhanallah. La, la.
Umeona? Sasa hii inakuwa ni hatari kwamba mtu yeye akiteta na watu harudi nyuma. Kuna ile hadithi tusisahau, abghadhu rijali ila Allahi al-aladdul khasim, mtu ambaye Mungu yamchukia, al-aladdul khasim, yule mwenye kupenda ugomvi, utesi, harudi nyuma, mimi mpaka maruhani yangu yashuke, sijui nini. Umeona? Na atawekwa pengine vikao na wazee, watu wazima, wasomi, ili mradi tu rudi nyuma. Huyu yuko tayari kurudi nyuma, lakini hataki. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wanapoteta, mbora ni yule anayeanza kurudi. Yule anayeanza kurudi, yule ndo anakuwa ni mbora na ndo anakuwa ana fadhila zaidi kumliko yule ambaye yeye alishikilia ule ugomvi uendelee. Sasa ofa kama hizi mtu anazikosa.
Anazikosa.
Matendo yamepelekwa kwa Mwenyezi Mungu kwa wiki, wanaoomba msamaha wasamehewa, yeye hayumo mpaka umalize ishu zako na yule kule ambaye kwamba yeye hana tatizo na wewe, huyu hawezi samehewa. Ikiwa wote wawili sasa ule ugomvi wameushikilia, huyu hataki na huyu hataki, wote wawili, huyu mmoja anataka mwingine hataki, ni yule ambaye hataki peke yake. Huyu ambaye anataka yeye inakuwa ameshatoka, ako sawa.
فاعلم أنه لا.
Hii ni moja katika hadithi hizo. Kadhalika katika moja ya hadithi hizi zinazozungumzia arrafu al-usbu'i, kwamba matendo hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu ndani ya wiki, ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tuftahu abwabul janna, milango ya pepo Mwenyezi Mungu huifungua, yauma al-ithnaini wa yauma al-khamis, ama yaumi al-ithnaini wa yaumi al-khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis.
Fungua.
Fayaghfiru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, Mungu hapo humsamehe kila mja ambaye hamshirikishi na kitu chochote. Kisha hadithi ikasema illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, kama kule nyuma, ila mtu ambaye yeye na ndugu yake kuna chuki, baghdha, huyu atakosa kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume aliwahi kuulizwa akaambiwa, ya Rasulullah, wewe kuna siku ambazo huziachi kuzifunga, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Hizi siku ni zipi hizi? Mtume akasema dhalika yaumani tu'radu fihima al-a'malu ala rabbil alamin, hizo ni siku mbili ambazo matendo yanaoneshwa Mbele ya mlezi wa viumbe vyote. Mtume akamaliza kwa kusema hivi, fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, mimi napenda matendo yangu yaoneshwapo kwa Mungu yaonyeshwe ilhali mimi huko niliko nimefunga.
Nimefunga.
Ndio ikawa tunafundishwa kwamba tusiache kufunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, kwa sababu siku hizi zina ubora, Mtume hakuziacha.
Mhm.
Sasa hii tumepiga mifano mbalimbali katika hizi matendo kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini sasa hizi ni zile ndogo ndogo. Kuna ile kubwa ambayo ndiyo yenyewe.
Mhm.
Hiyo ndio ile funga file. Hii inapatikaniwa ndani ya mwezi wa Shaaban, ambapo hii sasa ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliitaja katika hadithi.
Wa Shaaban. Mm.
Mtume aliposema, wakati alipoulizwa akaambiwa, ya Rasulullah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, sijakuona wewe ukiufunga mwezi wowote katika miezi kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban.
Wa Shaaban.
Mwezi wa Shaaban wafunga sana kuliko miezi mingine yote. Mtume jibu lake lilikuwa hivi, alisema dhaka shahrun, Shaaban huo ni mwezi, yaghfulu nnasu anhu, watu wengi hughafilika nao. Watu kughafilika maanake si kwamba hawajui tuko Shaaban, wanajua sasa tuko ndani ya Shaaban, lakini kughafilika maanake kwenye matendo mema.
Mm. Naam.
Na hata ukiangalia majumbani kwetu, saa ingine unaweza ukawa pijwa hesabu za Ramadhani, wewe wapijwa hesabu za kununua vitu tu. Ramadhani yaja, vipi ration, panga kila kitu, tende zitatoka wapi?
Ishaanza ration vipi? Tende itakwendaje?
Yani mtu ikawa yuenda mbio kwa mambo mengine. Yule mmoja katika mashekhe anasema yule mwizi alipita kwa nje ya dirisha hapo, akamsikia mke wake, akamsikia mume ndani ya nyumba amwambia mke wake, hili boksi la visahani hivi vyombo hili la Ramadhani, na hivi vibakuli waviona hivi vya Ramadhani, na sijui hizi mwiko sufuria ya Ramadhani, na pia pale nimeleta sijui buli, mtungi, sijui jagi za Ramadhani.
Mhm. Ehe. Mm.
Jamaa akasikiza hapo nje akakuta, kumbe kila kitu ni cha Ramadhani.
Ramadhani.
Basi Ramadhani acha niwe mimi.
Ah, ah, subhanallah.
Kidogo bwana alipotoka jamaa kabisha mlango.
Mm.
Nani wewe? Mimi. Nimetumwa. Tumwa na nani? Natumwa na mwenye nyumba. Anasemaje? Asema vile vitu vya Ramadhani unipe.
Mhm.
Mke akaangalia akaona mwenye Ramadhani amekuja na nimeomba
Allahu Akbar. Ramadhani akachukua vitu vyake.
Ramadhani akaenda na virago vyake vyote. Mume akirudi auliza vipi hapa? Ambao Ramadhani amekuja na ashabeba kila kitu ameenda nacho. Matatizo sana.
Naam.
Manake hata maandalizi yetu kwa watoto wetu ya Ramadhan si maandalizi ya matendo mema, ni maandalizi ya basi hivi.
Mm. Ni maandalizi ya Idi,
Lakini kwamba tumeanza kuwakoach watoto waanze kidogo kidogo, funga Jumatatu, funga Alhamis, kidogo kidogo, hata kama huku nyuma tulichelewa, lakini sasa waanze ile mazoezi.
Alhamisi.
Mimi sijui kama wewe Maulana katika experience zako umeona, mimi sijui kama iko timu ya mpira ambayo huwa yaenda kuingia uwanjani pale kwa kupigiana simu.
Naam. Hapana, hakuna.
Vipi, kuna mechi leo saa 8, tukutane pale, kuna mechi leo, watu wakakutana wakaingia uwanjani.
Mm.
Sidhani kama ushawahi pengine wewe.
Haiwezi, haiwezi.
Lazima ile timu iko na mazoezi, ijipange, wakochiwe vizuri, ndio waperform vizuri. Sio kuwa tukipigiwa simu ghafla hatutocheza, tutacheza,
Lakini hatuna tactics, hatuna teamwork, hatuna mazoezi, hatuna pumzi.
hatuna chochote, hata pumzi hatuna. Sasa tukiingia pale dakika 10 tayari tushahema, hatuwezi kuendelea.
Mm. Mshahema
Na huo ndio mfano twafaa tuuingize ndani ya mwezi wa Ramadhan.
wa Ramadhani.
Ramadhan bila ya kuchukua mazoezi hapa nyuma, hisabia huyo mtu 10 la kwanza,
Mm.
muhisabie.
Atakuwa ashachoka.
Kuna kitu hapo atakwenda zake huyo, anaiona ndefu, mbona haishi?
Mm.
Kumbe si ndefu, ni yeye ndio hakuwa na mazoezi hapa nyuma.
Hakuwa na mazoezi.
Umeona, Ramadhani ni siku 30. Mwenyezi Mungu Ili kutujulisha ni kidogo, ametuambia ayaman ma'dudat, zahesabika 1 2 3, zimeisha siku 29 ama siku 30.
Maaduda. 30.
Siku 29 ama 30 ndio muda tunaofanya kazi tukalipwa kwa mwezi.
Ah.
Tunauona kidogo sana mwezi sisi. Mwezi umeingia, tumepokea, tunajua sasa hivi mwezi mwingine utaingia, tutapokea.
Tupokee tena.
Kwa nini inapokuja Ramadhani siku 30 zile zile zinakuwa nyingi?
Mm.
Kwa sababu huku nyuma hatukuwa tumefanya matayarisho, hatukujiandaa wala hatukuwa tayari.
Matayari. Ndio pia inaweza kuwa ni sababu ya watu kujibandika bandika vijisababu wakose kufunga. Ah bana, mimi nina sukari, sijui nina alsa nini, lakini miezi mingine yote yuko sawa.
Alsa yuko sawa, hana tatizo, kwa sababu akiangalia hili jambo ni zito.
Subhanallah. Siku 30.
Hapa sasa jamii nikiambia sikufunga tu hivi hivi itanionaje?
Mm. Mm.
We mvivu wa ibada, Ramadhani imekuja hiyo golden chance, wewe pia.
Mm.
Sasa hapa lazima nitengeneze kitu chenye watanielewa.
Mm.
Vipi hapa? Hapa acha nijisingizie homa, acha nijisingizie sukari, na labda mtu ni mrongo.
Eh,
Na wengine hutengeneza mpaka vyeti, anatengeneza mpaka stakabadhi, ukiona hivi kweli huyu jamaa mgonjwa, kumbe hana kitu chochote, hana lolote.
mrongo. Eh? Unasema kweli mgonjwa. Mm. Sasa ikija ugonjwa wa ukweli sasa.
Allahu akbar! Mwenyezi Mungu atuepushe, Mwenyezi Mungu atuepushe, maanake ukija ugonjwa wa ukweli itakuwa matatizo.
Adama. Mm. Mm. Maana unasingizia alafu sasa unapewa.
Unapewa, umetamani wewe.
Eh, eh.
Saidina Umar manake alifanya hivyo katika baadhi ya masala.
Mm.
Watu nyinyi si mnataka tuwape, haya chukueni.
Mm. Chukueni. Mm.
Inni ara nnasa kad istajalu fi amrin kana lahum fihi anat, kama sijakosea maneno.
Mm. Mm.
Watu wamefanya haraka katika kitu ambacho ilikuwa waende polepole, basi tuwapelekeni. Watu wanapelekwa.
Wanapelekwa.
Umeona?
Mm.
Sasa inatokea kitu kama hiyo wakati mwingine ikawa lazima watu waelezwe.
Mhm. Mm.
Na kuna kitu kimoja muhimu Maulana,
Naam.
katika mashindano yoyote, na Ramadhani ni mashindano, kila mmoja anaitaka pepo.
Mm. Kabisa. Mm.
Mimi sikupi nafasi unishinde na wewe usinipe nafasi nikushinde.
Mm.
Kila mmoja ana fight kivyake.
Kivyake. Naam.
Mashindano siku zote kule mwisho mwisho ndio mtu anaongeza bidii.
Mm. Climax. Eh.
Kwa sababu sasa ndio tuko pale dakika za lala salama ambazo atajulikana mshindi ni nani, aliyeshindwa ni nani.
Mm. Mm. Mhm.
Hakuangaliwi mwanzo mtu alianzaje, alitoka na mbio nyingi vipi, hakuangaliwi mwanzo.
Alianzaje? Mm. Mm.
Hiyo ndio kawaida ya mashindano.
Ndio khitamuhu misk.
Khitamuhu misk, al-a'malu bil khawatim.
Eh.
Sasa utaona mtu pengine ni katika mbio vile, ameanza polepole, lakini ikishapigwa ile firimbi ama ile alama ya kwamba sasa hii ni raundi ya mwisho, kaona mtu ameongeza sasa zile nguvu zote, kwa sababu hapo ndo penyewe ushindi.
Mm. Mm. Penye ushindi. Ndo hata wale athletes wale wanaokimbia, unapata anakimbia marathon, mwanzo mwanzo yuko taratibu, lakini akiona sasa finishing ndo ile, utafikiri ndo anaanza.
Taratibu, hana haraka mwenyewe ile pale. Wajiuliza huyu
Hajachoka, ndo kama ameanza.
ametoa wapi nguvu? Naam,
Sasa ndo hiyo inafaa kuwa na hiyo moto wakati ambapo unamalizia.
ndivyo inavyotakikana, ndivyo inavyotakikana. Wewe angalia football pale mwisho mwisho, ikiwa sasa mpira uko karibu kuisha, lile bao latafutwa kinguvu zote.
Mm. Nguvu zote.
Watu wamecheza 90 minutes, lakini utaona kama wameingia saa hii
Mm. The last 5 minutes ndo inakuwa sasa ni kama mwanzo.
kabisa.
Mm.
Ramadhan mfano wake ni huo, lakini sisi utaona bidii yetu katika Ramadhan iko mwanzo.
Mm. Mm.
Wewe siku ya kwanza msikitini ukichelewa hupati nafasi, siku ya tatu ya tano hupati nafasi, lakini hata usijali, tulia
Pata nafasi. Yeah. Mm. Tulia. Itafika siku ya 8 9 utarudi pale pale kwako.
pale pale kwako utapapata tu. Wale jamaa wote hawaonekani, wote washachoka, wote washakimbia.
Washachoka. Wengine hata maimamu kosa nafasi, anakwambia basi kuja swali kando yangu hapa, jinsi watu walivyojaa.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mm.
Wallahi kwa hakika ni matatizo makubwa sana ambayo ni lazima yaelezwe tupate kuzinduka sisi tusemao, yule anayesikiza tujue.
Naam. Mhm.
Na tukisema hivi si kwamba mtu Ramadhani pale mwanzo afanye machezo asubiri mwisho.
Mm-mm. Yaani nguvu iwe vile vile, lakini kwa kumalizia iwe ndo kuna
Nguvu iwe vile vile, aiongeze.
Tahajjud na nini, adhkar kwa wingi, umeona?
iwe ndo kuna zile adhkar kwa wingi, swadaka, zaka, nini.
Kwa sababu hata Lailatul Qadri Ramadhani nzima yatafutwa, lakini kumi la mwisho ndo yatafutwa zaidi.
Ndo zaidi.
Umeona? Sasa pale mwisho ndio inatakaniwa mtu. Sasa tukirudi katika mazungumzo yetu pale nyuma, Mtume asema huu ni mwezi yaghfulu annasu anhu, ambao watu wengi hughafilika na mwezi huo.
Na mwezi wa Shaaban.
Ndio tukasema kughafilika sio kuwa hawajui tuko Shaaban, wanajua tuko Shaaban, lakini wanaghafilika katika kujipanga na Ramadhan, wanaghafilikia hapo.
Ramadhan
Mtume akasema baina Rajaba wa Ramadhan, ni mwezi uko katikati ya Rajab na Ramadhan.
ya Rajab na Ramadhan.
Kisha akaongeza neno akasema, ambapo hili neno sasa ndio pointi yetu ya matendo kunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akaongeza akasema, wa huwa shahrun, huu ni mwezi turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, amal huwa zanyanyuliwa kwa Mola wa viumbe vyote.
Yote
Ndio ile tukaita raf'ul a'mal, ile kunyanyua kukubwa kunapatikaniwa ndani ya mwezi wa Shaaban.
wa Ramadhan wa Shaaban.
Ni mwezi ambao matendo yanyanyuliwa ila rabbil alamin. Mtume akasema wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, napenda Shaabani ikifika matendo yangu yanapopelekwa kwa Mungu nini.
Niwe nimefunga.
Ndio Mtume ikawa mwezi wa Shaaban yuwafunga sana, kila wakati yuko katika saum, kwa sababu wengi wameghafilika, yeye apate kuwakumbusha huu sio mwezi wa kughafilika, huu sio mwezi wa kujisahau, huu ni mwezi wa kujituma, ni mwezi wa kujipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mtu aweze kujiandaa na mwezi wa Ramadhani.
Wa Ramadhan.
Nafikiri kufikia hapa tutakuwa tumelijua jambo lingine ambalo pia linapatikaniwa katika mwezi wa Shaaban, na hapa tuipatilize hii fursa ya kuhimizana kwamba mwezi wa Shaaban tuufunge.
Wa Shaaban. Naam. Naam.
Kwanza kwetu sisi itakuwa ni maandalizi ya Ramadhan, sababu Ramadhan ibada kubwa ni kufunga, lakini pia itakuwa kwetu ni kupata thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu, matendo yetu yakinyanyuliwa, sisi yananyanyuliwa tukiwa tumefunga.
Naam. Tumefunga. Naam.
Na tukiwa sisi ni ahlus sunna, watu wa kufuata sunna za Mtume. Sunna ndo hizi, sunna zenyewe ndio hizi, sio zile sunna nyepesi nyepesi ambazo mama zetu hawazipendi zile.
Naam.
Moja sunna hiyo moja tu nyinyi.
Hiyo ndo mnapenda hiyo. Suna nyingi.
Sunna nyingi, ona mmeona hiyo tu. Hatuhimizane na hii pia kwamba jamaa tufunge katika mwezi wa Shaaban.
Tufunge katika mwezi wa Shaaban. Na tunaifunga yote Sheikh, mwezi wa Shaaban kamili 30, ama kuna vikwazo vya kufunga katika mwezi wa Shaaban?
Wallahi tena tunapokuja katika upande huo wa yote ama kuna vikwazo hapa, maneno ya wanazuoni ni mengi, si maneno mamoja. Wako ambao kwamba wameruhusu yote ifungwe na wako na dalili zao, na wako ambao kwamba wamependekeza kwamba yani haiwezi kuwa yote, iwe kidogo. Sasa inategemea na nguvu ya mtu, lakini kwetu sisi tumwambia mtu ikiwa anao huo uwezo atatoboa pia Ramadhan afunge mutatabi'in.
Shaharaini mutatabi'ain.
Lakini ikiwa ameona kwamba miezi miwili nisije nikaanza hii na kasi alafu kule mbele nikalemewa na hiyo ndo ya lazima, basi mtu aende kulingana na nguvu zake.
Nikalemewa nguvu zake.
Yule sahaba mmoja alipokuwa yuwafunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajulishwa, akamuuliza kwamba mimi nimepata habari wewe wafunga huli? Akamwambia Rasulullah, naam. Mtume akamwambia fala tafalu, usifanye hivyo, kula siku zingine. Akamwambia Rasulullah, lakini mimi nina nguvu, naweza kufunga siku zote, maanake yeye kila siku ya daily service, kila siku,
Alimshinda mpaka Nabii Allah Daud.
umeona, kila siku. Mtume akamwambia hapana, hata kama nguvu unazo, fikiria na mbele, waweza ukaweza leo, kesho ikakushinda.
Mbele kakushinda.
Mtume akamwambia basi punguza, funga saumu. Alimpunguzia mpaka wakafika hapo. Ikiwa una lazima kufunga wewe bila kuacha, funga saumu ya Nabii Daud alayhi salam.
Daud.
Ipi?
Funga siku, kula siku.
Wacha.
Leo funga, kesho kula, kesho funga, namna hiyo. Na alipofika utu uzimani alikumbuka yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema laiti ningelijua pale mimi ningekubali ile ruhusa ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Alikataa.
Pale yani ningekubali ile kwamba nisingeshindana, ningekubali moja kwa moja tu, lakini mimi niliangalia hapa, Mtume aliangalia na mbele.
Yaani angekubali moja kwa moja. Future.
Sasa na ndio maana tunamuhimiza Muislamu ajiangalie, akiwa anao uwezo wa kuifunga yote, saumu haina shari, saumu ni kheri tu.
Afunge.
Ikiwa ameona mkiifunga yote kwangu itakuwa ni issue, itakuwa ni kadhaa kadhaa, basi ahakikishe yuafunga kulingana na vile ambavyo kwamba ataweza kuendelea ndani ya mwezi wa Ramadhani, haswa asikose hizi Jumatatu na Alhamisi hizi ambazo zimehimizwa zaidi katika dalili mbalimbali. Nafikiri jambo la somo ni jambo la fahamika, halina haja kuelezwa kwamba wafungaje, wafunguaje na kadhalika, lakini almuhimu tujitahidi katika kufunga ili tuweze kujiandaa na mwezi wa Ramadhan. Mbali na kujiandaa, lakini pia tuweze kupata thawabu za saumu, na saumu thawabu zake ni nyingi. Itoshe tu ile kwamba Mwenyezi Mungu amesema matendo yote mtu atalipwa, alhasanatu biashri amthaliha, isipokuwa saum, illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, ama wa ana alladhi ajzi bihi, saumu ni yangu mimi ndio ambaye nailipa.
Amthaliha
Na si saumu ya Ramadhani peke yake, saumu za zote, kila saumu.
zote.
Hiyo tu itoshe kwamba tukifunga twajiandaa na Ramadhani, lakini pia tuko na thawabu nyingi tutazipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri hapa itakuwa mtazamaji wetu amefahamu vizuri.
Naam. Hapo hapo Ustadh, nafikiri bado tunaendelea kuelezea.
Naam. Ndio. Naam.
Tutatulia kidogo tu tuingie madukani, kisha baada ya hapo tutarudi kwako inshallah.
Inshallah taala.
Naam, msikilizaji, hii ni idhaa iliyo tofauti 95.0 FM. Tuko naye Ustadh Muhsin kutoka Mombasa ambaye yupo nasi hususan kwa ajili ya kutuelezea madha fi shahri Shaaban. Usiende mbali, tunaingia madukani, tunarejea. Ya kipindi hichi spesheli kuhusiana na mwezi wa Shaaban. Ni nini ndani ya mwezi wa Shaaban? Nikiwa naye Ustadh Muhsin hapa kutoka Mombasa ndani ya idhaa iliyo tofauti 95.0 FM. Ni kipindi spesheli, najua kuna mashabiki wa kipindi cha Kikoto mtakuwa mnaipata katika muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo msende mbali. Ustadh atakuwa anamalizia dakika 10 hivi katika yale yaliyomo ndani ya mwezi wa Shaaban, kisha na wewe tutakupa ruhusa na fursa ya kuweza kutupigia simu 0727444454 ama 0738648881 kama kuna lolote ambalo wataka kujua kuhusiana na mwezi wa Shaaban, unaweza ukapata fursa ya kumuuliza Ustadh. Naam Ustadh, tuendelee.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Kama tulivyotanguliza mwanzo kutoa maelezo mbalimbali kuhusu masala yanayofungamana na kufunga mwezi huu wa Shaaban, na tulikuwa tumefikia katika masala ya raf'ul a'mal, kwamba mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo yananyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumalize kwa haraka haraka ili tusimnyime msikilizaji wetu faida. Katika jumla ya mambo ambayo yanapatikaniwa ndani ya mwezi wa Shaaban ni jambo linalojulikana kama as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huu ni mwezi wa kumswalia Mtume, na ni mwezi wa kumswalia Mtume kwa wingi.
Naam.
Tabaan muda wote anaswaliwa. Alhamisi Mtume amefunza usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa aswaliwe, na mchana wa Ijumaa Aswaliwe kwa wingi.
Naam.
Lakini sasa tunapokuja katika Shaaban ndio tutatakaniwa tuzidishe ile kasi yetu ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam.
Na hii ni kwa sababu wanazuoni wanatuambia ile aya ile, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallu alayhi wasallimu.
Wanasema ile aya imeteremshwa ndani ya huu mwezi wa Shaaban,
Ala
imeteremshwa ndani ya mwezi wa Shaaban, Suratul Ahzab aya 56, wakati Mwenyezi Mungu akiwaamrisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alikuwa yuwapa amri hiyo ndani ya mwezi wa Shaaban.
wa Shaaban. Naam.
Sasa ikiwa ndani ya mwezi wa Shaaban ndio Mwenyezi Mungu aliileta hii amri, kwa nini mtume asiswaliwe sana? Kwa nini iwe mtu yuwapunguza katika kumswalia na ule wakati wake umefika?
Kweli
Angalia Rabiul Awwal ikiingia, kwa hakika kabisa mawalid huwa mengi.
sana.
Sio kuwa wakati mwingine hakuna mawalid, maulidi ziko kila wakati mwaka mzima.
Hata kesho tuna maulidi.
Hata kesho kuna wapi?
Twenda Githurai.
Allahumma salli wa sallim alayhi, maulidi ya ufunguzi wa ndio.
Allahumma salli wa Githurai kule 45.
Umeona mawalidi yako kila siku, mawalidi yako kila wakati, lakini inapofika Rabiul Awwal, hapo ndio inakuwa penyewe. Kwa nini Rabiul Awwal maulidi ziwe nyingi? Kwa sababu ndio wakati wake sasa ule ambao mtume amezaliwa.
Naam.
Na ikiwa tumelitambua hilo la Rabiul Awwal, ule ndio wakati wake, ndio maana maulid ziko nyingi, basi inatutambue la swala ya mtume kwamba hapa sasa Shaaban ndio wakati wake, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii imeteremka ndani ya mwezi wa Shaaban.
Yusalluna wa Shaaban.
Na ndio maana baadhi ya wanazuoni walikuwa wakisema kama alivyonukuu al-Imam al-Qastallani anasema bi anna shahra Shaaban, huu mwezi wa Shaaban, shahru salati alayhi, ni mwezi wa kumswalia nani?
Mtume Muhammad.
Mtume. Lianna ayata salah, kwa sababu ile aya ya kumswalia, yani inna Allaha wa malaikatahu nazalat fihi, iliteremka ndani ya mwezi wa Shaaban. Na kuna faida hapa tumpe msikilizaji wetu, na faida hii ni muhimu sana kwa sababu baadhi yetu huwa tunaghafilika nayo. Wakati tunapomswalia Bwana Mtume, tukumbuke kwamba aya imetuelekeza mambo mawili.
Allahumma salli
Imetuambia sallu alaihi, kisha ikatuambia wasallimu taslima. Hapa kwenye wasallimu taslima, hapa ni mahali ambapo baadhi yetu huwa tunaghafilika napo. Hata al-Imamu al-Ghazali ameeleza katika kitabu chake Ihya'u Ulumiddin, amenukuu kutoka kwa baadhi ya wanazuoni waliopita wakisema, hawa wanazuoni, mmoja anasema kuntu aktubu alhadith, mimi nilikuwa nikiandika hadithi za Mtume, wala wa usalli ala nabii fihi, na ikifika mahali kita jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam namswalia, wala usallim, lakini simsalimii.
msalimii.
Umeona, anamswalia tu Mtume. Anasema faraaitu nabiyya fil manam, nikamuota Mtume wakati nimelala. Faqal, Mtume akamwambia, haya si maneno yetu, ni al-Imam al-Ghazali ndio aliyenukuu katika Ihya Ulumuddin, kunukuu kwa baadhi ya wanazuoni wengine waliopita. Wakamuota Mtume, Mtume akamwambia yule anayeandika hizo hadithi, akamwambia ama tutimmu salata alayya fi kitabik, wewe katika kitabu chako hautimizi kuniswalia mbona? Yani waniswalia lakini hunisalimii, na aya imesema sallu alayhi wasallimu taslima, wewe mbona unisalimii?
Unisalimii wasallimu taslima.
Anasema fama katabtu ba'da dhalik illa sallaitu wasallamtu, kuanzia hapo sikuwa nikiandika hadithi isipokuwa nitamswalia Mtume na nikamsalimia.
Na kumsalimia.
Jambo la kumsalimia Mtume ni kubwa sana. Kwenye swala ndilo tunalolifanya, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo zito sana. Muislamu atakaniwa awe na muda wa kumsalimia Mtume tu, yani akiketi awe akisema assalamu alaika ya Rasulallah, Ama achanganye zote, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, assalatu wassalam, kwa sababu jambo la salam baadhi huwa kidogo wanaghafilika nalo. Na baadhi ya wanazuoni wameongeza faida, wanasema yoyote ambaye yamswalia Mtume wakati akizisoma hadithi, yustahabu liqari'i lhadithi wa ghairihi mimma fi maana, yoyote anayesoma hadithi za Mtume au mwingine yoyote, ikiwa yuko hapo yuasikiza, yeye ndo anayesomeshwa, idha dhakara rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yule anayesoma hadithi akimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yarfaa sautahu bisalati alaihi wataslim, anyanyue sauti. Hadithi ilikuwa yaisoma pengine polepole, inna Allaha yuhibbu al-utasa, lakini akifika pale mahali Mtume amemtaja, amswalie tena kwa nguvu na amsalimie kwa sauti. Anasema wala yubalighu fi raf'i mubalaghatan fahisha, lakini asiinue sauti sana mpaka ikawa sasa inaleta kama maudhi, inaleta tashwishi na kera, yani ni kama imekuwa kama kitu cha machezo. Asifikie hapo, lakini anyanyue sauti yake. Maneno haya yamepokewa kwamba al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ndiye aliyeyasema. Kwa ajili hiyo kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika mambo makubwa. Thawabu zake zajulikana, thawabu zake zafahamika. Ukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu atakuswalia wewe mara 100.
Mara 100, mara
Ukimswalia moja atakuswalia 10.
10, swaliwa 100.
Ukimswalia 10 utaswaliwa 100. Na thawabu kama hizi zinajulikana, haina haja kuzielezea hapa. Lakini kikubwa zaidi ambacho chapatikaniwa katika salatu ala nabii ni kwamba Muislamu yafutiwa dhambi, Muislamu yaondoshewa hamu, yaondolewa kero, stress. Umeona? Na tuko katika dunia ya stress, dhiki.
Stress,
Hata ukiwa pale barabarani mwenyewe na shughuli zako, lakini ile jam pia inakupa dhiki ndani ya moyo.
dhiki,
Hii as-salatu ala nabii itatuondolea zote hizi. Yani hata ukiwa mahali watu wako kwenye dhiki, matatizo, wewe uko barabara, kumbe ni kwa sababu amswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yanajulikana. Hadithi yake ni ile hadithi ya Sayyidina Ubay bin Ka'b ambayo ni hadithi sahihi. Mtume aliposema utaondoshewa hamu zako na utasamehewa madhambi yako. Kwa hiyo jambo la kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo zito. Na siku zote anayekutendea wema tumefundishwa na sisi pia tumtendee wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Sasa mtume huyu aliyokuja kututendea wema akatutoa tusikojulikana huko, akatuweka hapa, tumekuwa binadamu, watu wastaarabu, wenye dini na kadhalika, tumjua Mwenyezi Mungu. Huu wema aliotufanyia sisi tutamlipa nini? Hatuna cha kumlipa, kumswalia tu.
kumswalia
Na kumswalia kwenyewe huwa si sisi, huwa tunamwambia Mungu sisi hatuwezi. Huu bwana wema aliotufanyia ni mkubwa sana. Sasa wewe ya Rabbi ndio unayejua cheo chake, swalie wewe.
mswalie wewe,
Ndio maana tumwambia Allahumma salli wa sallim alayhi, ya Rabbi mswalie wewe.
salim alayhi,
Kwa hiyo ile kazi huwa pia thawabu tupewa sisi, lakini tuliompa kuifanya tumemuomba Mwenyezi Mungu aifanye kazi kwa mtume.
ni Mwenyezi Mungu
Na haya ndio maneno ambayo alikuwa akielezea Al-Imamu Al-Izz ibn Abdissalam. Al-Imamu Al-Izz ibn Abdissalam katika maneno aliyoeleza, yani tukielezea tu kwa Kiswahili bila kunukuu Kiarabu tufupishe wakati, ni kwamba sisi tulipokuwa hatuna ile uwezo wa kumswalia mtume tukampa haki yake kisawasawa, ndio pale tulimwambia Mwenyezi Mungu alifanya jambo hilo kwa niaba yetu, kwa sababu sisi hatuwezi kumlipa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
kwa niaba yetu
Tumalizie jambo moja la mwisho kwa dakika kama mbili zikizidi tatu. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kusoma Qur'an. Yani Muislamu azidishe kusoma Qur'ani katika mwezi huu, kwa sababu kwanza Qur'ani ina fadhila kubwa. At-ta'abbudu bitilawatihi inajulikana. Ukisoma Qur'ani ni ibada, kila harufu kwa thawabu 10, kila harufu kwa thawabu 10, mpaka Mtume akasema alif lam mim, mtu huwa amepata thawabu 30.
ya 10.
Kwa Sababu alif 10, lam 10 na mim 10.
Cool.
Haya yanafahamika. Qur'ani ina ubora huu na ule. Qur'ani inashufaia watu wake siku ya Kiyama, wale waliokuwa wakisoma Qur'an watakwenda kushufaiwa. Lakini pia huu mwezi wa Shaaban, wanazuoni wamehimiza Qur'ani isomwe kwa wingi, na hiyo tunaweza tukaitia katika yale maneno yetu tuliyosema, inakuwa ni kama practice ya kusoma Ramadhan, kwa sababu kuteremshwa imeteremshwa Ramadhan, hilo hakuna ambaye ana wasiwasi nalo.
Kwa wingi. Ya Ramadhani.
Umeona, likulli shahrin rabi'un wa rabi'ul Qur'ani shahru Ramadhan.
Shahru Ramadhani.
Kila kitu kina msimu. Msimu wa kusoma Qur'ani uliko wingi ni mwezi wa Ramadhan, lakini hapa Shaaban ni lazima isomwe ndio mtu awe na ile nini kusoma baadaye hamu, la sivyo mtu hatopata hata juzuu moja, hatopata.
Na ile hamu ya kusoma Ramadhani.
Atakuwa yatafuta muda wa kusoma hapati, kwa sababu huko nyuma hakujifundisha kuweka muda wala hakujifundisha kitu chochote. Nafikiri haya masala tuliyoyataja kama manne hivi, kuanzia lile la kwanza mpaka hapa mwisho, nafikiri itakuwa imemfungukia msikilizaji wetu kwamba Shaaban ni mwezi ambao kwamba ni mwezi mkubwa, kuanzia kwenye kubadilishwa kibla, kuanzia tukaja jambo la pili kupandishwa matendo kwa Mwenyezi Mungu, tukamalizia na jambo la tatu la kumswalia Mtume, kadhalika na jambo la kusoma Qur'an.
Naam. Quran.
Haya ni mambo mazito sana. Natumai insha Allahu taala itakuwa tumejaribu katika kujihusia nafsi zetu na yule msikilizaji wetu pale nje, tujitahidi masala haya tusiache inshallah.
Inshallah. Sheikh Muhsin, Mungu akuzidishie kheri.
Amin, sote inshallah. Amin.
Msikilizaji, dakika zinabaki kama 10 na kupa wewe ili uweze kuziuliza maswali. 0727444454, 0738648881, nipigie simu muulize ustadh maswali. Pia unaweza kutuma ujumbe, naona kuna jumbe ambazo tayari zishaingia. Anasema mpe salamu Ustadh Muhsin, nimemsikia sana katika maeneo ya Bamburi. Kweli lakini hajasema jina lake.
Kweli. Ya salam.
Kwa hivyo amekupata Bamburi, mimi sijakupata na wapi. Ujumbe mwingine wake hapa anaitwa nani? Anaitwa Razik Shaban, anasema shekhe, hebu tufafanulie kuhusiana na bid'a ya nisfu Shaaban. Wewe msimamo wako upi kuhusiana na swala hilo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafikiri kulingana na swali la muulizaji, msimamo wake yeye ashautoa
Yeah, kama alivyouliza.
kama alivyouliza, na ameuliza hilo swali kutaka kujua msimamo wetu, na bila shaka kulingana na swali lake hatokubaliana na msimamo wetu, ashatoa hukumu tayari.
Maana shatoa hukumu kabla ya kupata majibu.
Na ni mtu tayari yeye ashaelewa kama alivyosema kuhusiana na bid'a ya nisfu Shaaban.
Nisfu Shaaban.
Hiyo iko wazi kwamba tukishampatia jibu letu atalikataa kwa sababu ataliona liko tofauti na jibu lake, lakini kwa sababu ameuliza tutamjibu. Kwetu sisi nisfu Shaaban si bid'a. Kwetu sisi nisfu Shaaban ni jambo ambalo kwamba latakikana liwepo, latakikaniwa lifanyike, latakikaniwa lihimizwe na lifunzwe. Na sitorefusha maneno yangu sana katika hili kwa sababu wakati wake inshallah utakuja, niko na kipindi kamili ambacho nitakifanya cha masala hayo. Kwa hiyo kwa ufupi tu ametaka kujua msimamo wetu. Msimamo wetu ni huo. Kwetu sisi masala ya nisfu Shaaban si bid'a. Masala ya nisfu Shaaban kwetu sisi ni katika kutukuza mambo ya dini ya Uislamu, kukuza roho za maanawiyati ya Uislamu, watoto wafahamu, ni katika mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika mambo ambayo yatakikaniwa yafanywe, yahimizwe, yaendelee. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ameujua msimamo wetu, twamuomba inshallah na yeye awe na msimamo kama wetu inshallah.
Na Ustadh Muhammad amezungumza pia masala ya nisfu Shaaban na ametaja hadithi takriban 30, akisema ni hadithi sahihi kuhusiana na nisfu Shaaban.
Ya salam. Ya salam. Arudi akazifuatilie inshallah, Mungu atuongoze sote.
Akazifuatilie. Kuna mwingine anaitwa Khadija hapa anauliza, je, naruhusiwa kufunga kulipia zile saumu ambazo nimekosa katika mwezi wa Ramadhani katika nusu ya mwisho ya Shaaban?
Katika masala ya kulipa swaumu, Haya bila shaka hayawezi kufungiwa kwa sababu madeni lazima yalipwe, na huu ndio wakati wa kumaliza kulipa madeni.
Madeni.
Hata Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokewa akisema, kana yakunu alayya somu min Ramadhan fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban. Mimi wakati mwingine ninakuwa na madeni ya Ramadhan, na mwanamke kuwa na deni la Ramadhan ni kitu cha kawaida.
Ni kawaida.
Sasa anasema muda wote huo nakosa kulipa. Na sio kwamba hafanyi matendo mema, lakini ukaribu wa mtume kwake pia unaweza ukawa ni moja wa sababu za kwamba anamtumikia mtume sana na ni mume wake na ndio kipenzi chake.
Naam.
Anasema nakosa kulipa mpaka inapoingia Shaaban, ndio ninafanya haraka ili isiambatane na Ramadhani, hukumu yake ikabadilika.
Shaaban. Okay.
Kwa hiyo hata kama ishapita ile nusu, kama ni deni lilipwe, lisiachwe, ili kusudi mtu aingie Ramadhani ikiwa hana deni lolote, yuko msafi kabisa.
Sawa. Okay.
Naam.
IQRA FM, halo.
Salamu alaikum Said.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Hapo Zaida Gizua. Kwanza napongeza kipindi, alafu naomba kumuuliza, nikianza kufunga huu mwezi wa Shabani nitalaza nia ama huu mwezi haunaga nia?
Okay. Haya. Alaikum salam.
Tumemwelewa kabisa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Masala ya tabyitu niyya, nia kuilaza usiku ili ukiamka siku ya pili iwe tayari wewe uko tayari kuendelea na saumu. Masala haya ni muhimu na ni masala ambayo yatakaniwa pia yakumbushwe kwa jamii. Nia ni kitu muhimu katika ibada. Ibada yoyote iliyokosa nia haiwezi kusihi, kwa sababu Mtume ametuambia innamal a'malu binniyat. Kwa ufupi, amali zote hizi zazingatiwa nia. Nia yako ilikuwa vipi? Sasa kwa kiasi cha nia ndivyo mtu atakavyolipwa.
Naam.
Nia ikiwa nzuri, basi na lile jambo liko na uwezekano mkubwa liwe zuri. Nia ikiwa mbaya, jambo nalo liko na uwezekano mkubwa liwe baya, likakosa kufaulu. Sasa katika masala ya mwezi wa Ramadhan, sisi huwa tunahimiza kwamba mtu lazima ailaze ile nia kuanzia usiku mpaka usubuhi. Taban katika saumu ya sunna jambo hili huwa si lazima, tabyitu nia si lazima, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba amewahi kuamka asubuhi akapita nyumba za wake zake kuuliza kuna chochote hapa, yani kuna chai hapa, kuna kitu ya pale, kuna chochote, hakuna kitu. Yamaliza mpaka zote zimeisha, hakuna kitu, kubaya mpaka lala jikoni.
Mkubaya.
Mtume asema idhan ana saim, hapo kwa kuwa nimepita kote hakuna kitu, basi mimi acha nimalize siku kwa somo.
Akanuia hapo hapo kufunga.
Bimaana hakuwa amelala na ile nia, lakini ilipokuwa siku haijakaa vizuri na bado muda unakubali mtu kutia nia saumu, basi Mtume akaendelea na saumu, ambapo hiyo inatujulisha wazi kwamba ikiwa saumu ni ya sunna, basi si lazima kuilaza ile nia.
Nia. Okay.
Mtu anaweza akalala, hakuwa amelala na nia saumu, akiamka asubuhi akaangalia, wacha tu nifunge, na akaendelea na somo yake, ikiwa bado ule muda kabla zawali, yani kabla kufika jua kupenduka saa 4 kurudi nyuma, hapo anaweza kutia nia kuendelea na saumu.
Na saumu.
Kwa hiyo Ramadhani lazima uilaze, saumu za sunna lazima utie nia, lakini sio lazima kuilaza.
Kuilaza.
Salamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Najua wengi bado wana nafasi, lakini kuna kipindi kinakuja cha Kikoto. Tutazidi kuendelea na kipindi hicho. Ustadh, nasaha yako ya mwisho katika mwezi huu wa Shaaban tunapoelekea Ramadhani.
Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasaha yangu kwanza.
Naomba nichukue simu hii, amepiga sana huyu.
Naam, naam, naam. Sawa sawa sawa.
IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Wa alaikum
Salam.
rabbil alamin.
salam.
Mwanzo kabisa napongeza kipindi. La pili, nataka kuuliza swali langu ambalo liko kinyume na ile ya mada. Swali langu ni kwamba mwanamke yeyote ambaye ni Muislamu ama asiye Muislamu anaruhusiwa kufunga ile uzazi, ile wanawake pengine anazuia kupata watoto, anameza ile zile B2 ama anaenda kule kwa daktari anapimwa, anafungwa uzazi kama anawekwa coils ile kuzuia ule uzazi. Je, katika Kiislamu inaruhusiwa ama asiye Muislamu?
Okay.
Wako nje kabisa ya mada, kufunga uzazi, hukumu yake.
Naam, kufunga uzazi. Na mimi nilikuwa nataka baada ya kwamba ameshasema kwa nje ya mada, ilikuwa nataka tumuombe swali hili alilete wakati mwingine, ama tumpe namba zetu awasiliane na sisi, lakini ningeliomba tuliweke kando. Inshallah pia anaweza kupiga simu katika vipindi vingine, atapata jibu lake inshallah.
Katika vipindi ambavyo inshallah, inshallah.
Turudi pale katika wasia wetu, tumalize kipindi chetu. Kwa hakika tuelekea katika masiku makubwa. Pengine leo itakuwa ni siku ya mwisho ya Rajab, kuanzia kesho tuko Shaaban, na Shaaban na Ramadhan hawa ni watu wawili ni watu wanaofuatana, tutakaniwa tujue namna ya kuwatukuza.
Naam.
Basi wasia wangu kwangu mimi na kwako wewe na kwa msikilizaji wetu popote alipo ni kwamba tujitahidini katika kutenda matendo mema, tusafisheni nyoyo zetu, tuelewane, tuondoe ugomvi, turudishe undugu wetu mzuri, ili tuingie katika mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan katika wale ambao hawana chuki wala hawana ugomvi, tukiomba msamaha tusamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Ustadh Muhsin.
Afwan. Naam.
Na tunakukaribisha tena jiji hili.
Inshallah.
Najua hili jiji haulipendi Sheikh, lakini tunakukaribisha tena.
Mimi jiji nalipenda, lakini jiji lenyewe ndo halinipendi.
Alikupendi. Kwa hivyo inshallah tunaomba kwa baraka za mwezi wa Shaaban na mwezi wa Rajab umekuwa ndani ya miezi miwili mitukufu, na Ramadhani pia tunaomba kupata nafasi uje inshallah.
Naam. Allahumma amin.
Mimi naitwa Nur Said, tumechukua kidogo nafasi ya Kikoto, lakini watakuwa wanaingia hewani kuanzia sasa hadi tutakapokutana tena.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.